Bana Baba Levo ameweza kumwomba msamaha besti yake, bosi wake wa karibu Diamondplatnumz. Hii ni baada ya masaa machache yaliyopita Diamondplatnumz kuweza kuweka ujumbe mrefu kabisa pale kupitia ukurasa wake ama page yake ya Instagram. Baadhi ya maneno ambayo naweza kuyanukuu katika ujumbe huo wa Diamondplatnumz ni haya hapa. Diamond aliweza kuandika na kusema kwamba ana msemaji yoyote na hajaweka msemaji katika maisha yake binafsi hata katika kalia yake. Hivyo hakuna mtu wa kuamini kwa taarifa yoyote ile, huenda kwa mtu wa karibu ama asiwe na ukaribu naye. Kisha Diamond akaweza kuweka maneno mengine marefu sana, hila ni baadhi ya maneno ambayo nimeweza kunukuu. Sasa baada ya ujumbe huo, bwana Baba Levo aliweza kuomba radhi kwa kuomba msamaha kupitia ukurasa wake ama peji yake ya Instagram kwa kuweza kumwomba msamaha Lukuga ama Diamondplatnumz kwa kile ambacho kilichoweza kutokea. Kumekuwa na maneno mengi sana kati ya yeye Baba Levo yakimjumuisha na msanii wa zamani kutoka pale WCB, nikimzungumzia Mbosso Khan pamoja na Diamondplatnumz. Sasa ni kitu ambacho kilichopelekea mpaka yeye Diamondplatnumz kujitokeza katika mitandao ya kijamii especially pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka ujumbe huu. Tufahamu ya kwamba Diamondplatnumz si msanii ambaye anapenda sana kuandika baada ya maneno ama saga fulani kupakaziwa. Diamond waga anakaa kimya, ila imekuwa ni kwa mara ya kwanza Diamondplatnumz kuweza kuandika kupitia mtandao ama ukurasa wake wa Instagram juu ya hichi ambacho kinachoendelea kati ya Baba Levo, Mbosso na hata yeye mwenyewe. Sasa Diamondplatnumz ameweza kuweka bwana ujumbe huu ambao umemfanya hata yeye mwenyewe Baba Levo kuona ya kwamba Diamond hajafurahishwa na yuko serious na kile ambacho ameweza kukiandika na kukiposti pale katika Insta story ndani ya ukurasa wake wa Instagram. Sasa Baba Levo ametumia busara na utu uzima ili kuhakikisha kwamba haya mambo yanakaa sawa kabisa kabla hajaweza kufika mbali pale. Sasa Baba Levo ameweza kumuomba msamaha. Tunategemea kwamba Diamond ni mtu mwelewa, lakini ukiachana kuwa mwelewa, Baba Levo ni mtu wake wa karibu sana, wametoka mbali, hivyo huenda ikawa ni jambo la muda tu ya yeye Baba Levo kusamewa na Diamondplatnumz. Sawa, hapo chini kwenye section ya comment unaweza ukaweka ujumbe wako kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukiandika Baba Levo kwa kuhitaji ile peace, yani amani kutoka kwa Diamondplatnumz baada ya yale ambayo yalianza kuendelea siku za hivi karibuni. Weka comment yako. Mimi naitwa Adi Mswati, hii ni Fim Online. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa habari zaidi za kiburudani na za kimwendelezo kama hizi. Mpaka pale baadaye, bye bye.